Baadhi ya wanaume, naomba kuzungumza na nyinyi hapa. Wewe unajijua kabisa umemsaliti mkeo na mkeo amekukamata, ana uhakika mme wangu umenisaliti. Kwa nini haumwombi mkeo msamaha? Kwa nini haubebi jukumu la kukubali kosa lako? Je, unahisi wewe una haki ya kumfanyia hivyo mkeo? Au mkeo unahisi hana haki ya kulalamika juu ya alichokilalamika? Jiulize wewe uko upande gani? Kama upo kwenye upande wa kuona mkeo hana haki ya kukuuliza, wewe bado una tatizo. Wewe ni mtu ambaye unajijali wewe peke yako, ni mbinafsi. Mkeo ana haki ya kulalamika. Mwanamke yeyote mzuri ambaye hana mambo mengi atalia na mumewe. Kaa ukijua hilo kwenye maisha yako siku zote, kwa sababu yeye, wewe ndio mwanaume pekee kwenye maisha yake, hana mwanaume mwingine. Na siku atakapopata mwanaume mwingine, ataacha kulialia, ataacha kuchanganyikiwa juu yako, na moto utakaoupata hutaamini. Utatamani urejeshe siku nyuma, urekebishe yale uliyoyafanya. Kiukweli, baadhi ya watu huwa wanafikia hatua nyingine mbaya na ngumu kwa sababu wamechoka kupitia maumivu. Fikiria, mwenzako anakukosea kabisa, una uhakika eh? Hata wewe kama mwanaume kaa chini, tafakari. Unaona kabisa mkeo amekukosea, unaongea, unalalamika, unafanya nini, afu mkeo ananyanyuka anaondoka. Hajakwambia mume wangu nisamehe kwa hili nimekosea. Wewe kama binadamu unajisikiaje? Tukiachana na jinsia zetu, kibinadamu tu wewe unajisikiaje ikiwa umelalamika na mtu kwa kuona kabisa amekukosea, lakini yeye anaondoka ni kama hakuna alichokifanya? Maana yake wewe tafsiri yako ni kwamba huyu mtu amenidharau, huyu mtu ananipuuzia, huyu mtu haoni umuhimu wangu. Sijui kama unanielewa. Wewe kama mwanaume, inapotokea umefanya kosa la kuvunja uaminifu ndani ya ndoa yako, ni jukumu la wewe kubeba uombe msamaha kwa mkeo, kwa sababu wewe ulimfuata mkeo ukamwambia mimi nakupenda, naomba tuanzishe safari ya maisha mimi na wewe. Hukumwambia kama kuna mwanamke mwingine atakuja katikati ya safari, hukumwambia, hukumpa hizo habari, hukumwambia kama wewe una shida, ikifika mbele ya safari utachagua mtu mwingine, hukuwahi kumwambia. Unakuta umegeuza hisia zako zote, upendo wako wote umehamishia kwa huyo mwanamke. Mkeo kila siku anafanya kazi ya kulia, anafanya kazi ya kuchanganyikiwa, anakuangalia. Ni kweli mkeo hana nguvu ya kukufanya chochote, lakini kuna kitu kinaitwa karma. Omba sana hiyo karma isikulipe wewe. Omba. Ni afadhali mkeo akulipe yeye kwa namna nyingine, lakini karma isisimame yenyewe kati ikaamua kulipa kwa ajili ya mkeo. Utapitia mambo ya ajabu sana, na hivi vitu watu huwa hawaamini. Wewe sasa hivi una pesa, hizo pesa zako hakikisha familia yako ni ya kwanza kuzifaidi, isiwe mtu mwingine yeyote yule. Sijui kama unanielewa. Unajiona kabisa mimi sasa hivi nina mafanikio, hayo mafanikio yako, familia yako ndio ifaidike na mafanikio yako kuliko mtu mwingine, hao watu wengine wafuatie. Lakini inapofika kipindi wewe umepata pesa, hizo pesa umegeuza kama fimbo ya kumchapia mkeo. Unatafuta wanawake wengine ambao unahisi ndio type yako na nini na nini, unaenda kuenjoy nao huko. Hizo pesa zitakuja kukuishia kipindi kibaya sana, kipindi ambacho huna nguvu ya kutafuta tena pesa, ukakimbizana upate pesa kama ambazo unazo sasa hivi. Yaani hayo mambo huwa yana mwisho wake. Huwezi kukaa ukiwa unaumiza moyo wa mwenzako na hujali, halafu ufikiri karma itakulipa wewe vizuri. Karma ni kweli kabisa na inaweza kukulipa wewe kwa namna tofauti tofauti. Pengine pesa ukawa nazo ukapata magonjwa makubwa ambayo yatakuachia alama ya majuto kwenye maisha yako. Ukikaa chini, nadhani utajitafakari kisha uwaze kwamba je, huu ndio wanaume? Naomba nikwambie tu ukweli, mwanaume wa kweli hapimwi kwa kipimo cha yeye kupenda kila mwanamke. Hapimwi kwa kipimo cha yeye kuwa mnyanyasaji kwa mkewe. Hapimwi kwa kipimo cha yeye kuogopwa na mkewe. Hapimwi kwa kipimo cha yeye kukataa kukiri kosa pale anapokosea. Huyo sio mwanaume wa kweli. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye anajua kubeba jukumu la makosa yake, kwamba mke wangu hapa nimekosea, naomba unisamehe, tuendelee na maisha yetu. Mke wangu hapa sijafanya sahihi. Kwa sababu wewe unapokuwa ni mtu ambaye unaweza kukubali kosa, maana yake wewe unaweza kurekebisha, una utu. Ipo siku utakuja kuona hayo mambo unayoyafanya sio mazuri. Lakini wewe unayekataa kukaa chini ukagundua kwamba hapa nimekosea, unasema mimi ni mwanaume, huji kubadilika mpaka karma itakapokulipa. Na hapo karma itakapokulipa sasa, wewe ndio akili zako zitarudi, utatamani urekebishe hayo mambo uliyoyafanya, lakini utakuwa umechelewa.
Kingine ninachotaka kusema ni kwamba huyo mwanamke ndo anayekupikia chakula hapo nyumbani, huyo mwanamke anakufulia, huyo mwanamke anakuwekea maji ya kuoga, huyo mwanamke unalala naye mpaka kuna kucha. Wewe kama mwanaume ukisikia matukio kwenye vyombo vya habari kwamba mwanamke fulani alimkata mumewe sehemu za siri, wewe huwa unafikiria nini? Unafikiri yule mwanamke alilala akaamka akaamua tu kung'ang'ania sehemu za siri za mumewe azikate? Unafikiri ndio ilikuwa hivyo? Ni kweli mwanamke hana haki ya kumfanyia hivyo mumewe, lakini chunga sana vitu unavyovifanya, pengine wewe ndio unazalisha hicho kisasi. Hao wote waliofanya hivyo, pengine kuna mambo makubwa ambayo waliyafanya juu ya wake zao, mwisho wa siku hayo mambo yakaja kuzaa matokeo mabaya. Pengine mwingine yeye asisubiri mpaka uje ulipwe na karma, anaamua kukukomesha yeye mwenyewe kwa mikono yake, kwamba haya maumivu ulionipa siwezi kukuacha uishi kwa amani, mimi nipo tayari kwa lolote. Sasa hivi jamani, kuna wanawake wanawaua waume zao. Fikiria wewe unamfanyia mkeo usaliti, ana uhakika unamsaliti, unarudi ndani ya nyumba yako, ndio ni kwako, unalala unakoroma kabisa, una amani. Mwenzako moyo wake unavuja damu na hakuna neno lolote ulilolitoa juu ya kitu ulichokifanya. Matokeo yake mke anaenda kunoa panga usiku, anapita na shingo yako. Hivi vitu siongei kama masihara, ni ukweli. Watu wanafanyiana hayo mambo kwa sababu ya visasi wanavyovitunza kwa wake zao bila wao kujua, eh? Wewe unamtengenezea mke wako kisasi, hayo maumivu unayomsababishia mwenzio, na hutaki kukubali kama ni mimi nimekuumiza, hukiri kwake na wala hubadiliki, eh? Mimi nakubali, pengine wewe kama mwanaume huwezi kuomba msamaha kwa mwanamke, lakini kwa nini usibadilike unapoona haya matendo ninayotenda mwenzangu yanamuumiza, eh? Wewe mkeo anakukamata na usaliti leo, anakukamata na usaliti kesho, anakukamata na usaliti kesho kutwa, na unaona anaendelea kuishi. Omba sana huyo mwanamke afanye tabia nyingine yoyote, lakini asikae na hayo mambo moyoni. Unakuta maskini una mwanamke ambaye yeye pengine hata kwenda kukulipiza kisasi hawezi. Kwa hiyo yeye amekazana kukulilia wewe, anataka ubadilike, anataka ufanye nini na hutaki. Matokeo yake ndiyo hayo. Mwingine analala, anawaza, anaamka zake anaenda kutafuta mganga konki, anatafuta dawa na kuroga. Haya mambo ndivyo yanavyoanza. Watu hawafiki tu wakaanza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mwanaume, jichunge na vitu unavyovifanya, jichunguze, jitafakari. Halafu unapolifanya jambo kwa mwenza wako, kaa chini, fikiria, hata ingelikuwa mimi ningefanyiwa, ninaweza kulibeba hili? Usiwe unajihesabia haki wewe kama mwanaume kwa kuwa sababu ya maumivu kwa mtu mwingine. Sasa hivi watu wanapata ujasiri wa kufanya mambo makubwa makubwa kwa waume zao. Eh? Watu sasa hivi wanalishwa madawa na wake zao. Mke anaona bora niwe na mwanaume tahira, lakini sio mwanaume anayeniumiza mimi kunisaliti kila siku, na hakubali kwamba amekosea. Eh? Mwanamke analala anaamka na kukuta wewe unakoroma kwa amani na yeye umemuumiza moyoni mwake, basi anaamua kupita na shingo yako, anakuua. Yeye anaona yupo tayari kwenda jela kwa sababu maumivu yamemzidi. Wewe kama mwanaume, kaa chini, tafakari pale unapoona umefanya makosa kwa mwenza wako, omba msamaha, chukua jukumu la kubadilika. Hivi wewe kama mwanaume usipokaa na mchepuko huko nje, kitu gani kinachopungua kwenye maisha yako na kipi kinachoongezeka kwenye maisha yako baada ya wewe kuwa na mwanamke wa nje? Kiujumla, mimi naona mwanamke wa nje anakuongezea tu majukumu. Hapo penyewe unakuta mke wako tu unashindwa kummudu. Mke wako hasuki nywele anazotaka, mke wako hatumii simu anayotaka, mke wako havai nguo anazotaka, bado unamwambia mpo kwenye upambanaji. Lakini cha ajabu, mwenzako kila siku anakukuta na matukio tofauti tofauti ya wanawake. Huko gesti unaenda kutoa hela, hutoi makaratasi. Huko gesti unatumia pesa, ukilipa chumba unamlipia huyo mwanamke. Huyo mwanamke huwezi kwenda kumtumia bure. Wewe umeoa, huwezi kumpata mwanamke wa kutaka wewe umtumie yeye free. Leo hii unatumia uzinzi, unatumia 70,000, unatumia laki, na mke wako nyumbani hata